Tunasonga mbele msikilizaji kwenye hii simulizi nzuri kabisa ya Mbiti. Nakushukuru sana kujumuika nami katika sehemu hii ya pili. Ninakuomba tu, kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo natamani nivizungumze hapa dakika hii, lakini itabidi ukutane navyo dakika ya mbele kidogo. Kwa hiyo tuendelee kubaki sote. Kumbuka ninayekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. Sasa kipi kilichoendelea mara baada ya Mbiti kutoka huko kumalizana na bibi yake mkubwa na kurejea nyumbani kwenda kumcheki mama yake mzazi? So ilikuwa ni kwamba nilimwacha pale bi mkubwa na kuondoka huku nalia. Vile naondoka pale nilikuwa na mkufu shingoni kwangu, natembea huku nafuta machozi na kusema asante sana, nimemtetea mama yangu na naamini mama yangu atakuwa hai. Yeye ndiye anastahili kuiacha hii dunia kwa sababu anatesa watu. Mama, nimekutetea, naamini utakuwa huru. Nilifika nyumbani nikaingia ndani. Nilipofika sebuleni niliamua nikachungulie, nikamtazame mama yangu chumbani kwake. Mama yangu alikuwa amelala, ndio kwanza najigeuza geuza. Nilitabasamu mpaka nalia. Nilisema kwa sauti ya chini, nakupenda sana mama. Nilijifuta machozi na taratibu nikarudi chumbani. Nilipofika chumbani nilijikuta nasema nikiwa sasa nimeshika ule mkufu na kusema ya kwamba sijui inakuaje, sijui nini kinanitokea, lakini mimi sio mchawi na sitaki kuwa. Nashukuru umenisaidia sana. Haya, niambie mama yangu hatokufa? Nilisikia sauti na jibu ya kwamba hatokufa. Nitabasamu nikauliza tena, ni wewe niliyekuona? Sauti ilinijibu, sina picha halisi. Usijali, umechoka sana, pumzika. Kitu unatakiwa kujua ni kuwa nipo hapa na wewe siku zote za maisha yako, na kamwe huwezi kuwa mchawi. Wewe ni mtu mkubwa sana na utasaidia wengi kwa moyo wako wa upendo. Umechoka, pumzika. Nijikuta nauliza tena, ina maana unanifahamu? Mimi ni mtoto, inakuwaje? Sauti ilinijibu ya kwamba hakuna cha inakuwaje, tafadhali pumzika. Muda ukifika utapata maswali ya majibu yako yote. Kwa sasa furahia utoto na maisha yako. Ingawa bado naona ipo tofauti, ila una nguvu. Nilijibu kwa hasira, unanichanganya sasa. Si unijibu bwana, we nani? Kwa upole na sauti ya kubembeleza iliniambia kwamba tafadhali kijana wangu pumzika. Basi baada ya hii sauti nilijiona mwepesi. Nipo kawaida kabisa, sina hofu wala maswali, ni kama ni mpya. Na hapa sasa hata nikajitazama kwenye kioo naona kabisa ni mtoto. Tena nimechoka, napiga miayo ya usingizi. Bado nilikuwa na mkufu, nikalala zangu. Siku hii nililala sana. Ninakumbuka mpaka mama yangu alikuja kuniamsha. Aliniamsha kwa upole kabisa. Ila nilipoamka tu cha kwanza ni kujishika shingoni. Mama alinisalimia akisema ya kwamba hujambo mwanangu. Nilimtazama tu. Mama akaniuliza kwamba vipi, mbona unanitazama hivyo na ninakusalimia? Huko shingoni unatafuta nini? Nilisema, mama, kukuona unapumua ndio furaha yangu. Shikamoo mama. Alafu mbona umevaa hivyo, wapi tena? Mama alinisogelea na kusema kwamba hata mimi kuona mwanangu unapumua nafurahia sana. Nimekusubiri sana, leo unaonekana usingizi ulikolea sana eh? Nitabasamu tu, maana light kama angejua nilikuwa kupambania uhai wake basi wala hata asingeniuliza. Nilimtazama na kusema kwamba mama, hujaniambia lakini unaenda wapi? Mama alisema kwamba msibani mwanangu. Nasikia huko bibi yako kakutwa amefariki asubuhi. Sasa ndio nimepata taarifa. Nikakusubiri sana, nilipoona nazidi kuchelewa nikaamua kukuamsha. Utakuja si ndio? Ndani ya moyo wangu nikasema ya kwamba hivi ndivyo kila mchawi anatakiwa kufa kwa kulipia anavyoua wengine. Sasa nikamjibu mama yangu kwamba siwezi kwenda kwa mchawi kama yule mama. Hata nashangaa unaenda kwa mtu aliyemuua mama yako na hata mligombana sana. Mlikuwa hamzungumzi, watu watakuonaje mama? Mama alinitazama akasema ya kwamba inanipatia wakati mgumu mwanangu, sasa nitafanyaje? Ndani ya moyo wangu nilisema ya kwamba nisamee mama, siwezi kukuambia lolote, lakini kwa mara ya kwanza ninajihisi mwenye furaha sana kwa kuweza kukupunguzia matatizo ama kupunguzia watu matatizo. Sijui hata imekuwaje, lakini ni mimi nilitaka afe na amekufa. Amefariki kwa sababu yangu. Kwa mara ya kwanza nimekuwa sababu ya mtu kufariki. Sasa nilisema kwa upole nikasema kwamba mimi ningekuwa ni wewe nisingeenda mama.
Sipendi watu wenye roho mbaya kwenye maisha. Mama alitabasamu akasema, najua una hasira na hizi ni akili za utoto tu. Niamini utakuwa kijana mzuri sana. Nakupenda mwanangu. Nikasema nakupenda pia mama. Basi mama aliniambia kwamba chakula kipo jikoni, alafu nimekumbuka kisu umeona wapi? Unajua nimeteseka sana leo mpaka nikaenda kuomba kwa jirani. Nitazama chini na kuzuga nikasema, ah, hapana sijaona mama. Mama akasema haya, ule na usitoke nyumbani, umenielewa? Nikasema haina shida mama. Mama alitoka na mimi nilibaki chumbani na tabasamu. Mchawi mmoja kuondoka duniani kwangu ilikuwa ni furaha sana. Maana alikuwa anasumbua familia yangu. Lakini nimwezaje kumuondoa? Sijamgusa, sijafanya kitu. Na mambo ajabu yenye nguvu za ajabu yanatokea. Unaweza kufikiria ni utani, niamini mimi. Haya yametokea kwenye safari ya maisha yangu. Yamenitokea. Yaani wewe baki kunisikiliza tu. Huko mbeleni utanielewa vizuri. Nilibaki nyumbani peke yangu na ukiniuliza tangu umekuwa duniani ni lini umefurahia? Oya, ni hii siku. Achilia mbali simulizi za bibi yangu, uwepo wa mama yangu nikiwa pamoja na yeye. Hii siku pia ilinifanya niwe na furaha sana. Ni kama nimelipa kisasi cha bibi yangu. Leo hii ningeamka mama yangu amepoteza maisha na badala yake adui ndiye aliyepoteza maisha na si mama yangu. Hapa leo ungekuwa ni msiba. Ningekuwa nalia nikiwaza naenda kumfikia mama yangu. So furaha ya moyo wangu baada ya kumlinda mama yangu ni kubwa sana juu yangu. Nilifanya usafi ndani chumbani kwangu, nilimsaidia mama yangu kusafisha chumba chake, nilifagia, nikasafisha banda la kuku, nikawapa ng'ombe chakula. Yani nilifanya hili na lile tu furaha yangu ionekane. Jioni mama irudi. Alipofika tu nilimpokea kwa furaha. Mama alikuwa na tabasamu tu, akaingia ndani akatoka. Na kusema kitabasamu ya kwamba mwenzetu leo umefanya usafi haswa huko ndani, naona vyumba ni visafi, eh? Nje safi mpaka raha. Ungekuwa hivi siku zote, mbona ningenenepa mama yako? Nilicheka nikasema ina maana mama na kukondesha, si ndio? Mama alitabasamu akasema, ah, ukicheka unakuwa mzuri zaidi mwanangu. Nilicheka nikasema mama, mimi ni mkaka, acha kusema mzuri. Mama alicheka akasema, Mbiti, umefurahia nini leo? Nilimtazama nikasema, bibi apumzike sasa, aliyemuua na yeye kafa. Mama alinitazama na kusema kwamba mwanangu, hata usiseme. Huko msibani watu hawalii hata, ni shangwe tu. Inaumiza sana. Ina maana alikuwa mchawi kiasi hicho jamani? Msibani ni yeye na uchawi yani sijui hata nisemeje mwanangu, lakini watu wana furaha sana. Nitabasamu nikasema mama, yani mama akasema, ha, kwa hiyo wewe mtoto unacheka si ndio? Nikasema mama, mimi nimefurahia sana bwana. Mama akasema, we Mbiti wewe, hiyo roho ya wapi hiyo? Nikasema ah, mama, laiti kama wangekuwa watu wanakufa mara nyingi zaidi, hizo nyingi zote ningepambana mimi ndio niwe naua tena, yani tena na tena. Mama akasema temea mate, temea mate chini. Sio maneno mazuri kabisa hayo Mbiti. Sitaki kusikia kamwe. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Muone. Afu niletee chakula bwana, mimi hapa nina njaa sana. Nitabasamu tu kisha nikaendelea na kile mama anataka. Tangu siku hii ulikuwa ni mwanzo wa maisha yangu mapya. Habari za bibi yangu mkubwa na uchawi zilisikika habari zake. Lakini wakati unapita taratibu, simulizi zilianza kuyeyuka na kutokusikika kama awali. Mimi niliishi na siri kifuani kwangu kwa sababu sasa nimeambiwa hakuna kusema kwa mama. Namtia hofu na vitu kama hivyo. Vitu niliweza kuongea na mama ni vidogo vidogo sana. Na nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, nadhani hata wewe mwenyewe unadhani unaelewa. Ukifaulu sana basi unaenda kusoma shule maalum sana. Nadhani mnaelewa wengi sana. Basi na mimi nilipata nafasi hiyo, na huu ulikuwa ni mwanzo wangu wa elimu ya sekondari. Haikuwa mbaya kwa sababu walau sasa najitambua. Bado nilijitenga, bado nilikuwa napenda kuwa mwenyewe. Niliendelea kusikia sauti hata mara nilipopata nafasi ya kuzungumza na mama aliniuliza hili, mimi nilimueleza tu ya kwamba sio sana mama. Sasa nimekuwa na masomo na yananifanya nakuwa busy. So mama alifurahia na yeye alisema anaendelea vizuri kabisa. Nilikuwa ni mwenye furaha sana. Kitu nilichokuja kugundua nikiwa hapa, nilikuwa nina uwezo wa kuona wachawi. Wachawi wote wa hapa shuleni, hata walimu nilikuwa nawafahamu. Na huyu kaka darasa la juu ambaye yeye tabia yake ilizidi, Alikuwa analawiti wanaume wengine kwa njia za uchawi. Wakati wote nilikuwa namtazama tu. Sasa mimi wakawa wananiita cute boy. Ni mara kadhaa niliwaelezea kuwa sipendi jina hilo. Basi wavulana hawa wangecheka na mimi ningepita tu. Siku moja huyu kaka mchawi alikuja kwa njia ya uchawi usiku chumbani kwangu. Aliponifikia tu niliamka. Nilimtazama na kucheka. Alijaribu kufanya mambo yake, nilimwambia kwamba rudi ukalale. Alinitazama na kusema kwamba unanicheka mimi? Unajikuta nani? Nilimwambia kwa kumtazama ya kwamba katu huwezi kunigusa. Alafu nikalala kwa dharau. Tena nikampa mgongo kabisa. Alifanya kila alichofanya, hakuweza kunigusa. Kwa hasira aliondoka na nikabaki nacheka tu. Anaharibu sana vijana watu. Ninatamani wazazi kwenye maombi ya kila siku wasiache kuwaombea sana vijana wao. Shule kuna mambo mengi sana mabaya. Mabaya sana. Hasa hizi shule za bweni hizi sijui za boarding hizi za watu kulala huko huko. Kuna mambo mengi mabaya. Kila mtu ametoka kwa familia yake. So muombe sana watoto. Huyu kaka alinikera sana. Mimi anataka kunifanyia mambo ajabu namna hii. Asubuhi yake baada ya kwenda shule, nilipoingia darasani, niliona sio kweli. Nilimfuata mpaka darasani kwao. Ile nimeingia, wale wakorofi kama kawaida wakaanza kuniita, "Oh, cute boy, dogo mzuri hivyo sasa si ungezaliwa tu mdada." Nilichukia sana, lakini nilijizuia. Nikapiga hatua mpaka kwa yule kaka. Alishtuka sana kuniona. Nilikuwa naongea naye na tabasamu tu. Nilimwambia kwamba usirudie tena ulichofanya kwangu. Sio kwangu tu, hata kwa wengine. Nafahamu tabia zako. Nilikuacha tu kwa sababu sitaki matatizo. Na sio wewe tu, hata wenzako. Nitakufanya uone shule hii chungu. Badilika. Alinitazama alafu akawa amechukia. Akasema kwamba we nani kwani? Unajikuta nani dogo? Nitakuonyesha. Mimi nikaendelea kutabasamu tu. Wakati nataka kuondoka, watu wake wa darasani wakawa wanasema kwamba vipi mrembo anazingua? Oya dogo, usiingie humu ndani bwana, unaleta kiburi kwa kaka zako. Ninyamaza tu. Ndivyo nilivyo, mimi kugombana sio sehemu ya maisha yangu. Nilitoka nikiwa nimechukia sana. Kuitwa dem, cute boy, ilikuwa inanikera sana, maana mimi sio mtoto wa kike. Maadamu nilikuwa nimempa onyo, basi atumie nafasi yake vizuri. Shida ilikuwa ni watu kunidharau na vile hawanioni kwenye uchawi pengine. Huwezi kuamini, huyu kaka usiku alinifuata tena. Tena akiwa na lengo la kulala na mimi kama mwanamke wake. Nilimwacha hata afikie mwili wangu nikiwa na hasira. Na kisha niliamka na kumkata mkono wake. Siku hii baada ya muda mrefu sana, nilisikia shingo yangu inahitaji kujinyosha. Nilienda kushoto, ikalia krak. Nikaendelea kulia, ikalia hivyo hivyo. Mbele na nyuma ikalia hivyo hivyo. Nikiwa bado nimeshikilia mkono wa huyu kaka, ghafla alianza kulia. Tena alikuwa amevalia kaniki fupi kabisa, amejichora na michoro ya ajabu. Nilitabasamu nikasema kwamba nilikuonya. Leo sitakufanya kitu chochote. Zaidi nitakuacha uhangaike hapa. Watu wote wakuone. Watu wote wajue tabia yako ilivyo mbaya. Si unajifanya mjanja eh? Sasa leo subiri nikuonyeshe namna gani cute boys walivyo. Aliendelea kulia akisema, Mbiti mdogo wangu, mimi ni kaka yako, usinifanyie hivyo, niache, sitarudia tena, niachie. Hapo ni usiku. Kuna watu wanasoma bwenini, kuna wengine wanasali, kuna wengine wamelala. Yeye amekuja kufanya ushetani. Nilimtizama na kutabasamu na kusema na kwamba hapo sasa nikiwa nashikilia ule mkufu wangu na unakotokeaga mimi hata sijui unapotoka. Nikasema ya kwamba wewe si ni gwiji, jiokoe hapo. Jiokoe nione. Wewe si ni mchawi eh? Jiokoe. Watu muda huu wanatafuta elimu, wanatafuta Mungu. Wewe upo hapa unafanya upumbavu wako. Kila mtu atakuona, usijali. Nilishika mkufu na kuuonyesha upande wake. Alafu nikacheka vile anahangaika, yani hawezi kutoka ndani ya kile chumba. Nilimtazama nikicheka na kusema kwamba usiku mwema kaka mbakaji. Alafu mimi nikalala zangu na kumwacha pale. Sijui alihangaika namna gani, mimi sijui, ila sasa na mimi najiuliza maswali ya kwamba inakuaje, mimi ni nani? Ninawezaje kuwa hivi? Kwa nini nipo yani kwa nini nipo hivi? Mamangu hajui lolote. Kwa nini sasa? Najiuliza maswali sipati majibu. Nilikuwa najiuliza maswali mengi mpaka sielewi. Asubuhi mimi niliwahi kuamka. Nilikuwa najua kinachotokea leo. Nimeamka, jamaa bado yupo hapa.
Yupo hapo ndani anahangaika tu kuomba nimsaidie. Analia, ananipigia mpaka magoti. Mimi siwezi kumsaidia kwa sababu nilimuonya aache tabia ya kulawiti watu, hakusikia. Na darasa lake wakanitania. Na tena amerudi aniharibu tena kwa kudhamiria. Hey, kwa nini asiharibike? Mimi sina uwezo wa kumtoa hapo kwa kweli, mpaka ninachotaka kitimie. Nilimtizama na kubeba ndoo yangu kwenda bafuni. Yeye kunifuata hawezi. Nikiwa bafuni nilianza kusikia kelele, mchawi, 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 njoni muone mchawi, mchawi. So nitabasamu nikiwa bafuni. Nikaendelea kuoga huko. Sasa na huko nje nasikia kelele zinaendelea tu, mchawi. Sasa mimi sijali. Mpaka muda ulifika nini natoka. Chumbani kumejaa hata njia hakuna. Kaka anaona aibu vibaya ile mbaya. Nijipenyeza mpaka ndani. Alinishika akisema kwamba kaka nisaidie nitoe hapa na kuomba. Mimi sikuwa nataka kusema lolote, watu wamejaa na watanionaje mimi? Nilisema tu kwamba kaka naomba uniachie tafadhali. Alilia akisema sitarudia tena kuingilia wanaume wenzangu, nimejifunza. Nitabasamu hapo, wanaume wameshika vichwa vyao. Kumbe unatuchezea mshenzi wewe. Sasa ndo maneno yakaanza kusikika kwao. Walalamika. Ndio maana mimi nimeamka nimeona pamechafuka kidogo. Ndio maana mimi nimehisi maumivu huko nyuma nikajua ni kukaa sana kwa ajili ya kusoma. Kumbe mjinga wewe. Kwa hiyo niliona ngoja hii itakuwa ni mbaya sana, nimtoe tu hapa chumbani. Nilishika ile cheni na kusema ndani ya moyo wangu ya kwamba atolewe tu hapa, sitaki kuhisiwa vibaya mimi. Sasa kabla hata sijafika mbali, mwalimu wa zamu alikuwa pale. Wakishangaa kila mtu kwa namna yake. Walimchukua na kuondoka naye. Sijui nini kilifanyika ofisini, ila ninachojua hata baada ya kukiri makosa yake huko hakuonekana tena shuleni. Aliondoka na alibaki simulizi yake ya uchawi na wanaume wa hapa shule wakitaniana, nani kafanyiwa, nani hajafanyiwa, nani kapitiwa. So ikawa hivyo. Mimi kwangu ilikuwa ushindi kila nikiadhibu mtu mwenye roho mbaya na furahi. Likizo nirudi kwa mama yangu kama kawaida na kurudi shule tena. Maisha yalikuwa mazuri sana. Na baada ya kumaliza kidato cha 4 enzi hizo, yani ukisikia Tanzania 1 unajua unachanganyikiwa. Sasa ndio ilikuwa kwangu. Nilipata zawadi kutoka kwa serikali na kusoma kwangu kulikuwa ni bure. Nilipata shule nzuri sana na safari ya maisha yangu niliona ikizidi kuwa bora zaidi kwenye maisha yangu. Mama yangu pia niliona kabisa anafurahia maisha yangu. Kila kitu kwetu kilikuwa ni kizuri. Huku ndani yangu nikitamani sana kufanikiwa ili nimtoe mama yangu kijijini. Natamani sana mama yangu aishi maisha yake mazuri, afurahie na kusahau tabu zote tangu aliponipata mimi kijana wake. Ni wakati huu ambao nilimuuliza mama yangu kwamba mama, kwa nini mimi sipo kama watoto wengine? Kwa nini ninaweza kuona wachawi lakini siwezi kuwazuia kufanya ukatili wao? Ha? Mimi ni nani na kwa nini nipo hivi? Mama alinitizama na kusema kwamba mwanangu Mbiti, kuna muda hata mimi najiuliza kama wewe. Sijui kwa nini Mungu amekupendelea namna hii. Ndio maana mara zote nimekuambia wewe ni wa pekee sana. Wewe ni mtoto wa pekee sana kwangu na hata kwa watu wengine wote. Ninakupenda sana mwanangu, na unatakiwa ulinde sana neema hii. Nilimtizama mama na kusema kwamba kuna muda naogopa sana mama, kadri nakuwa naona nazidi kuogopa. Mama akasema pole na hongera sana mwanangu, sijui kama ningekuwa kama wewe ningeweza. Mimi siwezi kuona wachawi kabisa. Nilicheka kidogo nikasema, hey, mama unatisha. Wanafanya mambo ya ajabu na aibu mama. Hey, yani sitamani kuona kabisa mtu mwingine anateswa. Mama alitabasamu akasema ya kwamba napenda sana unavyojali watu wengine mwanangu. Basi mimi niliendelea na masomo, na sasa kadri muda unazidi kwenda naona mambo, lakini sikuwa napenda kuingilia kabisa. Ni mpaka mtu anichokoze ndo naumia sana, au nione jambo linaniumiza ndio nitaingilia. Mfano siku hii kijana mmoja mpole sana wa chumba cha jirani, wachawi walimbeba na kumfanyisha kazi usiku. Nilishindwa kuvumilia, niliinuka na kuwafanya wao ndio wafanye kazi zote zile usiku. Na siku iliyofuata kulikuwa na adhabu ya watu waliochelewa. Basi kwa kuwa wao walichoka sana, walichelewa wakapata na adhabu hiyo. Kwangu nilikuwa nasikia amani na raha sana nikimsaidia mtu kutoka kwa watu wabaya. Basi nilimaliza elimu yangu na nazidi kuwa mkaka. Ninavyokuwa ndio nazidi kuwa mwanaume mwenye mvuto sana. Yaani nazidi kuwa kijana mzuri sana. Nilipata chuo kizuri sana na nilikuwa nasoma zangu mambo ya ukandarasi upande wa madini, Na jina langu lilibadilika kuanzia hapo, watu wengi walipenda kuniita Engineer Mbiti. Lakini sasa swala la muonekano wananiuliza kwamba inakuwaje engineer mzuri hivyo? Mwanaume kuambiwa mzuri, unajua nilikuwa sipendi kabisa. Yaani kuambiwa kwamba wewe mzuri, inakuwa kama kitu fulani na boa hivi kwa gentleman. Nilikuwa naona sio sifa nzuri. Na ni msafi sana, ni mtu makini sana, na zile tabia za mimi kuwa peke yangu zilizidi. Tofauti ni kuwa hapa najitambua, kuna mambo najaribu kulazimisha hivyo kidogo nijichanganya. Sasa pamoja na kuwa na pesa kidogo, maana mimi kila kitu nilipata kutoka serikalini kutokana na ufaulu wangu. Kwa hiyo nilikuwa sina njaa kali. Nijipenda na kupambana na kazi tu muda mwingi nini. Licha ya muonekano wangu mzuri, mimi Mbiti sikuwahi kuwa na hisia za mapenzi kabisa. Sasa chuo unaona mwenzako leo yupo, yani leo yupo na huyu, kesho na yule, hata kuna wadada wanakutongoza kabisa. Mimi kusema kweli hisia za mapenzi sina. Hata sijui kwanza huyo mpenzi ni wa kazi gani. Mimi nipo tu na mambo yangu. Siku moja tukiwa chumbani tunasoma na huyu rafiki ambaye mimi tu ndo nimependa kuelewana naye walau nione maisha kwa upande wa pili. Alinitizama kwa muda, nikamuuliza kwamba mbona unanitazama hivyo ndugu yangu? Alitabasamu akasema, unajua kaka sikuelewi, una mvuto sana. Hapa chuo dada kibao anakuongelea wewe. Afu cha ajabu, sijawahi kukuona na mwanamke wala sijawahi kusikia unaongelea mwanamke, au una shida jamaa, eh? Kama una tatizo basi niambie nikusaidie. Nilimtizama nikamuuliza kwamba unaona kama ana tatizo? Jamaa alicheka akasema kwamba au unalinda uvulana wako nini? Eh? Au labda nyumbani nini? Nilicheka nikasema hapana, wala hata sio hivyo. Mimi naona tu mapenzi sio kitu nataka. Mapenzi sio kipaumbele changu. Nataka nikipata mwanamke anakuwa wangu maisha yangu yote. Alinitazama na kucheka akasema kwamba usinichekeshe mimi bwana. Hayo mambo ya kale huko. Nijikuta nacheka tu kwamba haya ni mambo ya zamani. Kwamba kujilinda ni mambo ya zamani. Nilicheka, lakini ni ukweli kuwa hili yani liliniingia moyoni. Sio kwamba eti mimi sikuwa nataka, ningesema hivyo kama ningekuwa napata hisia zote zile alafu mimi mwenyewe ndo najizuia. Lakini mimi sijisikii kabisa. Yani sijisikii kufanya lolote na siwezi kufanya kitu chochote. Ninao maumbile kama mwanaume na asubuhi mimi kitu kinasimama dede kama kawaida. Ila kuhisi mapenzi sijui, sielewi, sijui, yani I don't know. Yani siwezi na mimi sijawahi, na hata hapa sijui nielezee namna gani ili unielewe. Anyway, basi nakumbuka kuna binti alikuwa ananisumbua sana. Kila wakati akawa ananitaka kimapenzi, hata akiniona sehemu na washikaji nini ananikimbilia. Nilikuwa najitahidi sana kumkwepa. Lakini binti alikuwa hanielewi. Nikiwa mwenyewe atanifuata. Hata siku moja alinifuata chumba ninachokaa. Aliniambia kwamba kwani Mbiti mimi nina ubaya gani? Hata kama unipendi acha basi mimi nikupende. Mimi nakupenda sana Mbiti, kwa nini unielewi? Nilishangaa maana nilikuwa na rafiki yangu. Binti anakuaje na uwezo wa kuniambia hivyo? Nibaki namtazama tu. Rafiki yangu alinikonyeza na alitoka akaniacha na huyo binti. Ndani yangu nijiambia kwamba au nikutane naye kimwili nione kama mimi ni mwanaume au hapana. Akili yangu inaniambia kwamba wazo zuri, amejileta mwenyewe. Na mtoto wa kike kweli ni mzuri. Alafu ni mtoto wa kishua mwanangu. Hana shida kabisa. Mimi tena nikakaa tu namtazama. Huyu binti bwana akaja karibu yangu. Ananipapasa, mimi namtazama tu. Akaja akakaa mapajani mwangu, ananifanya nimkumbatie, mimi namtazama tu. Sina hata la kufanya. Binti anajilegeza nini? Analegeza legeza nguo, mimi wapi? Alivua nguo mbele ya macho yangu. Nilishtuka, nilishangaa. Ha? Binti anawezaje kuwa hivi? Au ndio hisia? Binti mzuri, mrembo sana, anavutia sana, lakini niamini mimi, hata kushtuka sishtuki. Yaani sisimki. Huyu binti alijilaza kitandani. Kwanza alilaza mimi kitandani. Alifanya kila kitu niinuke kihisia, lakini wapi? Alinishangaa na kuniuliza kwamba wewe ni mwanaume wa namna gani? Nilimtazama tu, binti alichukia. Akasema kwamba mwanaume mzuri kumbe huna lolote. Unataka kuniambia yani haufanyi kazi? Au wewe ni mwanamke? Sasa nilichukia. Niliinuka. Hata mwenyewe aliogopa. Nilimtizama akawa anatetemeka. Kabla hajaanza hata kuvaa, nilifikiria kwamba huyu atanichafua sana huko nje. Leo nitamfanya hata kwa nguvu tu. So nilianza kumbusu kwa nguvu, lakini mimi sikuwa nahisi chochote. Nilishangaa kusikia milio ya mahaba. Nishangaa sana. Hata nikamwachia, maana ni kama mwanamke kahaba hivi amepandwa na midadi. Ananiambia kwa mahaba Mbiti, niguse hapa huku, thanks baby nakupenda. Sasa akajitupa kitandani, akawa kama amepoteza fahamu. Niliogopa. Niliogopa mpaka natetemeka. Nilianza kumwamsha nalia na kuwa yani sasa ni kama sielewi. Yeye mwenyewe kwanza hata kuamka. Nilijua hapa mrembo kafia ghetto. Hey, nani atanielewa mimi? Nikimuelezea ataniamini. Hey. Huseni machozi anaanza kuniimbia sikioni. Siku moja binti nilimfukuzia. Ye, nitafanya nini sasa? Ilinibidi nibane mlango. Nilitamani hata kumpigia simu mama nimwambie mama nimeua. Maana sielewi mtu amelala na naamsha amki. Nilimwagia maji lakini wapi. Kama baada ya dakika 45 hivi kupita ndio nasikia naitwa Mbiti. Asante sana, nimefurahia sana kutumia muda wangu na wewe. Wewe ni mwanaume na nusu. So handsome, so sweet, to be honest, nataka tena na tena nakupenda Mbiti. Nilibaki natoa macho yangu. Mimi hata kuhisi tu sijahisi chochote. Sasa huko kumpa raha kapewa na nani? Kivipi na wapi? How? Which? Why? Who? Where? Which? Nilimtazama na kusema ya kwamba wewe naomba wewe uende. Binti aliniambia akasema no, tulale tu wote hapa baby, mimi nakupenda mimi. Nilimwambia kwa kutaka aondoke kwamba wewe hebu naomba uende tutawasiliana. Alinitazama na kusema yani Mbiti, yani sijata nisemaje, lakini Mbiti nakupenda sana. Mimi nibaki namshangaa tu. Binti aliinuka na kuvaa, alafu alinibusu mdomoni akatoka zake. Aya. Hey. Mapenzi, mapenzi, mapenzi sio kila mtu akufanya naye. Mimi najua wazi kabisa sijafanya mapenzi na huyu mwanamke. Sijui nani amefanya naye, ila yeye anasema eti amefanya mapenzi na mimi. How? Where? Which? When? Nini kinatokea kwenye maisha yangu? Nini shida? Kama mimi sijafanya mapenzi, amefanya na nani sasa? Amefanya naye wapi? Kupitia kiungo gani? Na wakati alikuwa amepoteza fahamu. Kuna watu wengi sana wana matatizo tena zaidi ya kwangu. Kuna watu wana matatizo ya ukoo, familia na mikosi, na unajikuta unabeba kupitia mapenzi. Mimi hapa ninachanganyikiwa. Sijui nifanyeje mjukuu wangu. Sijui nikwambie nini. Siku hii msikilizaji, mimi sikulala. Lakini binti ndo ameniganda, anatuma message, anapiga simu, kila message yake. Kila message yake anaelezea namna ananipenda. Oh, engineer Mbiti nakupenda, nishakumisi tayari, nishamisi penzi lako. Yani wewe ni balaa, baby please nijibu, naomba siku tulale usiku mzima. Oh, nitakupa style zote, mwezi unakupenda. Hata nilikuwa nashindwa kuelewa. Mbona mimi sijafanya naye kitu chochote? Nadhani binti alisimulia rafiki zake kwa sababu nilianza kutongozwa sana na wadada, sana. Na mimi nikawa sasa naogopa sana. Kuwa na mazoea nao kabisa hapana. Sasa kuna binti wa darasani bwana, mimi kiasi nilimzoea. Hii siku nilienda kwake kusoma. Lakini wakati tunasoma alianza kunipapasa papasa. Niliona wacha nijaribu nijue ile siku ilikuwaje. Sasa huyu wakati wa kujaribu tu niliona naye ndio anamzuka. Nilikaa pembeni namtazama tu. Anabadilisha mitindo, anainama, anatanua miguu, analia, anajipapasa mwenyewe, anajishika kila mahali mwenyewe. Yaani ila mdomoni jina langu na sifa kede kede. Nilikaa pembeni na shangaa. Sasa nilipoona anazidi kuwa na hamu ya juu, nilibeba kilicho changu na huyo shwa nikakimbia. Hapa sasa ndo niliona hili tatizo lipo na linamaanisha kuna kitu cha ajabu kinatokea na kulala na hawa wanawake. Na wala sio mimi. Niliogopa kila nikijiuliza, hata sauti yangu ya ajabu hainijibu. Nilipofika nyumbani tu simu iliita. Alikuwa ni yule msichana. Nilikuwa sipokei. Kisha alinitumia ujumbe na kusema kwamba Mbiti, umenikimbia mpenzi. Kusema kweli penzi lako sitosheki, nimekupenda sana. Toba. Nilihisi kuchanganyikiwa. How comes? Wakati hata mimi sijafanya chochote. Tangu hapa nilijiapiza kuwa sitamuingiza mwanamke mwingine yeyote kwenye matatizo yangu. Kwa hiyo wao kunifuatilia ikawa ni kawaida. Nami ilibidi niwaepushe na ile tatizo, maana kikweli sikuwa najua wanalala na nani, hata wana yani anafurahisha namna hiyo sijui. Sikuwa najua kabisa na nilikuwa naogopa na siwezi kumueleza mtu yeyote kuhusu hili. Ninaweza vipi? Nilianza kujitenga tena, kuwakimbia, na mwisho niliweza kuwa mbali nao kabisa. Nilikuwa napambana na chuo ukizingatia masomo magumu kwa miaka mingi. So nilipata kampuni moja kubwa sana ya tajiri mkubwa sana hapa nchini. Hii ndio kampuni nilikuwa nafanya field. Mmiliki wa kampuni hii alinipenda sana. Huyu baba muda wote aliniita mwanangu kutokana na akili yangu, namna natenda, mawazo yangu na mvuto wangu wa biashara.
Sipotezi mteja, yaani ukifika lazima uweke pesa. Unaweza usiamini, ila mwaka wa 4 wa chuo mimi niliajiriwa na hii kampuni. Nilikuwa nasoma huku nafanya kazi na kuzidi sasa kuwa kijana wa ushawishi mwenye vijipesa vyangu. Nilikuwa na kibali, nilikuwa na neema haswa. Kila niliyekutana naye alipenda kile nafanya, alitamani kufanya kazi na mimi. Baada ya kumaliza masomo yangu, sikurudi nyumbani. Nikamwelezea mama kuwa nimepata kazi na maisha yamebadilika, hivyo nikiweka mambo sawa itabidi na yeye ahamie mjini. Mamangu alifurahi sana. Nilianza kazi kama mfanyakazi wa kawaida. Miezi mitatu baadaye kampuni ilikuwa inatimiza miaka 30 ya ushindi. Siku hii sitasahau katika maisha yangu. Ni siku ambayo rais wa kampuni alinitangaza mimi kama mkurugenzi wa kampuni hii. Nilishangaa sana. Nilishtuka hata nilishindwa kujizuia. Nilipopita mbele, huyu baba alinikumbatia kwa upendo sana. Watu walifurahia. Hakujali umri wangu na namna nilivyo, alipenda namna nachapa kazi. Kweli kila mtu anayo neema yake, msikilizaji. Hapa mimi nilipewa funguo za nyumba nzuri tu. Nilipewa na gari kali. Nilikuwa nashangaa hata nalia. Niliona kabisa, oh, huu wakati wangu sasa naona ni kama umefika. Nikiwa katika hali hiyo ya furaha, rais huyu alisema ya kwamba leo ni siku ya shangwe na furaha. Ninao furaha sana kumtambulisha kwenu binti yangu kipenzi ambaye miaka yote alikuwa anaishi nje ya nchi, lakini kuanzia leo atakuwa hapa na atasaidiana kazi na Engineer Mbiti kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa huku nikiwaongoza. Brianna, karibu sana binti yangu. Basi watu wote tukawa tunashangaa. Kumbe rais anaye binti pia. Wakati tunashangaa nilimuona binti mzuri, mrembo, mwenye mvuto sana. Anaitwa Brianna. Kwa mara ya kwanza, sio kuhisi kusisimka, kwa mara ya kwanza naona binti mzuri, hata moyo wangu unakiri ni binti mzuri kweli. Anavutia, anatabasamu, ana muonekano wa kuvutia mpaka nashindwa kujizuia. Alimfikia baba yake, alimkumbatia na kisha alisogea mpaka kwangu. Tulitazamana na kutabasamu tu, kisha nilimpa mkono, yeye alinikumbatia na kufanya nizidi kuhisi na kuchanganyikiwa na uzuri wake. Sasa rais wa kampuni alisema kwamba vijana wangu, njooni hapa mbele watu waone vizuri. Brianna alikuwa ananitazama na tabasamu, na mimi nashindwa kujizuia kabisa. Baba alimtambulisha tena Brianna na kisha alimwambia Brianna ya kwamba karibu sana binti yangu, sema kitu chochote. Brianna alinitazama akatabasamu, nijikuta tabasamu. Basi alisogea mbele na muangalia kuanzia kucha, namna ameshika mic, anavyozungumza kwa tabasamu na nywele zake nzuri. Mimi sijawahi kuona mrembo kama huyo. Ni mrembo, ni mrembo haswa. Nakumbuka alisema maneno haya. Alisema ya kwamba ninao furaha sana kuwa na nyie hapa leo siku hii ya leo. Sina maneno mengi sana. Ninachojua tutafanya kazi pamoja kwa ushirikiano na kwa upendo mkubwa sana. Na kadri tunavyokuwa tunafanya kazi, mimi na wenzangu ama mimi na mwenzangu hapa Engineer Mbiti, nanyi ndugu zetu, tutahakikisha tunapeleka kampuni yetu mbele na kimataifa zaidi. Si ndio Engineer Mbiti? Alinitazama huku macho yake sasa ni sijatanielezea vipi msikilizaji. Unajua nimekutana na mwanamke mzuri sana kwenye maisha yangu. Brianna ni mzuri sana bwana. Nilikuwa na tabasamu tu. Babake na binti walikumbatiana pale na binti yake nini. Mimi nilikuwa natazama tu, sina neno. Baba alichukua tena maiki na kisha alinitizama tena mimi. Unajua mimi sio mtu wa maneno mengi, yani sio mwongeaji. Mimi ni mtu wa kazi tu. Raisi alinitazama akiwa na tabasamu na kusema kwamba Engineer Mbiti, una lolote la kuzungumza? Basi nitazama baadhi ya wafanyakazi ambao wote wananifahamu mimi nilivyo kwenye swala la kazi. Nilizungumza nikisema kwamba tufanye kazi, kazi itaongea zaidi. Basi watu walicheka. Hata Brianna alikuwa ananitazama anafurahi sana. Ni msichana ambaye ndio kwanza namuona hapa, lakini anaonekana yeye ananifahamu mimi. Pengine tayari baba yake alishamueleza kidogo kunihusu. Na sio mbaya, inanifanya nizidi kufurahi na namna vile Ananiita jina langu, oh, mimi ndio kabisa nachanganyikiwa. Ni msichana mzuri. Sio kijijini hayupo kama huyu. Mikoa niliyopita sijawahi changanyikiwa na mwanamke. Sio chuo, sio hapa kazi. Sijawahi kuona mgeni wala mwanamke mzuri kama ninavyomuona Brianna. Moyo wangu umempa alama za ndio zote. Basi rais aliongea kwake. Mimi muda wote huo hata furaha ya nyumba na gari imetoweka. Yaani kila muda naibia kumtazama Brianna. Si unajua tena vile unaibia kumtazama mtu alafu kila ukimtazama macho yenu anakutana eh? Kuna kama moment fulani hivi ndani ya moyo. Sijui ni venye inakuaje. So aibu mimi. Aibu na baki na inamisha kichwa changu chini. Rais wa kampuni alisema ya kwamba sasa karibuni, furahini hapa, tule tunywe, tuzungumze ili Jumatatu tukianza kazi tumeanza, si ndio? Jamani, huyu baba ni mcheshi sana, ni mstaarabu sana. Binafsi kwangu ni baba, sio boss tu. Amenilea kazini kwa muda mrefu na sasa ameamua kuniajiri kabisa na kunipa maisha ambayo mimi sikuwa nimewahi kuyawaza hata kidogo. Inanipa amani na nguvu ya kuamini kuwa mimi sio mtu wa ajabu tena, mimi ni mtu bora. Pamoja na madhila yangu yote, bado nimepata nafasi ya kutabasamu na kufurahia sana. Nilikuwa na glasi yangu ya maji kwa sababu mimi situmii aina yoyote ile ya kinywaji. Nilikuwa nimeshuka tayari pale mbele na rais wa kampuni na yeye pia alikuwa ameshashuka. Nilikuwa nimesimama tu peke yangu, nimeshikilia funguo zangu. Nimeshikilia vitu vinavyothibitisha kuwa mimi ninamiliki nyumba nzuri na gari. Rais alikuja kusimama pembeni yangu. Nilishtuka, alinitazama na kusema kwamba hongera sana kijana wangu. Nitabasamu na kusema nashukuru sana, sina hata namna ya kuzungumza. Ila ninatafuta, sielewi yani nitafute neno gani zuri niseme, lakini nashukuru sana. Wewe ni zaidi ya boss kwangu, ni zaidi ya rais, yani wewe ni kila kitu. Alinitazama na kusema kwamba unashindwa kusema baba. Nilimtizama nikasema wewe ni kama baba kwangu, nashukuru sana. Basi huyu mzee alisema okay, nikumbatie. Nijisikia hata kulia kusema kweli. Na alinikumbatia kwa upendo na kusema kwamba wewe ni kijana mzuri sana, wa kipekee, mchapakazi, unajitambua na una vitu vya ziada. Binafsi naona mengi kwako. Sitaki kusema sana ukatumia kama silaha ya kudeka kazini, ila mbiti fanya kazi. Kampuni hii inakutegemea. Nilimtizama nikasema na kuahidi nitafanya kazi kwa ubunifu na bidii zote na hata zaidi ya ulivyotegemea, sitakuangusha. Baba huyo aliniuliza kwamba umemwona binti yangu, umemwonaje? Sikuweza kujificha kabisa msikilizaji, nijikuta nasema tu kwamba ni mzuri sana. Sikutegemea kukutana binti mzuri kama yeye siku ya leo, nimefurahi sana. Basi huyu rais alikuwa ananitazama wala hakukasirika. Badala yake alisema kwamba nataka mshirikiane, nataka mfanye kazi kwa bidii, nataka awe kama wewe kazini, kuwa karibu naye. Binti yangu ndio kila kitu ninacho na ninampenda sana. Ni binti mzuri sana, kwa hiyo utajifunza mengi sana kwake na atajifunza mengi kwako. Naona kabisa mkiwa pamoja kuna namna mambo yatakuwa sawa. Nibaki na tabasamu tu. Nafasi kama hii naona kabisa nishatafuniwa kila kitu, bado kula tu. We mshua CEO, rais anakufuata anakuambia kana binti yangu. Nadhani mkiwa pamoja kuna namna mtakuwa. So wakati natabasamu nikasikia sauti ikisema ya kwamba oh, I'm sorry daddy, nimewaingilia mazungumzo yenu. Nikainua uso wangu kumtazama. Ni msichana mzuri, Brianna anatabasamu na mimi nitabasamu. Baba alinikonyeza tena nikakonyezo fulani hivi, alafu alisema ya kwamba ninyi endeleeni alafu nitarudi. Basi wote tukatabasamu. Brianna alinishika mkono. Aliponishika mkono nilihisi tofauti kwenye mwili wangu. Sio kwamba nilihisi mapenzi, nilihisi kusisimka mwili wangu. Haikuwa kawaida mimi siku zote mwanamke kwangu, yani ni kama unajua ni sasa nisemeje. Alinisogeza mbali kidogo na watu, kisha tuliketi. Alikuwa na glasi yake, alinitazama na kusema ya kwamba kumbe ni kijana mzuri zaidi hata nilipokuwa na kuona kwenye picha. Nikasema kwa picha? Alitabasamu akasema ya babangu anapenda sana kuzungumzia namna ulivyo, tabia zako, utendaji kazi na namna anapenda ulivyo. Nilicheka nikasema hii ni maajabu. Akacheka akasema ni maajabu kweli. Na anasema una tabia zako na zinakufanya uwe wa kipekee sana. Ninaweza kujitambulisha tena kwako? Sasa mimi nisema ya kwamba Unaweza, lakini ngoja mimi nianze. Mimi naitwa Mbiti. Yaani Mbiti yapi? Alitabasamu akasema, kwani ni jina la wapi? Nilicheka kidogo nikasema sijui. Kila jina hadithi yake anayo mama yake au baba yake. Alitabasamu akasema, ninao furaha sana siku ya leo kukutana na wewe. My name is Brianna. Nikasema, oh, ni mzuri sana Brianna, hongera. Brianna akasema, wow, unamaanisha? Nikasema, hakika wewe ni mzuri sana na sioni taabu kukusifia. Brianna akasema, acha ni mwanaume mwenye mvuto sana, nimewahi kumuona duniani. Ni yani wewe ni wa pekee sana Mbiti, kila chako ni cha tofauti. But can we be friends? Nilimtizama nikamuuliza kwamba unataka tuwe marafiki mara ngapi Brianna? Sisi mara zote tutakuwa marafiki. Nitakuwepo kwa ajili yako. Brianna alitabasamu na kusema ya kwamba unamaanisha? Unaniahidi? Promise. Nisema promise. Basi mimi sikuwa hata najua haya maneno yananitoka wapi. Unajua mimi sijawahi kuwa hivi yani kwenye maisha yangu. Hii ndio mara ya kwanza nakuwa na uhalisia, hata ninamwahidi mtu eti nitakuwa naye siku zote kama rafiki mzuri. Nilikuwa najishangaa na siwezi kujizuia. Tujikuta tunaongea mengi sana na huyu mrembo, tunacheka, ni kama vile tunafahamiana kwa muda mrefu. Alinipa stori za huko nje ya nchi na maisha huko nini. Na mimi namsimulia mambo ya kijijini, basi tunacheka tu yeye akiomba sana kujifunza kuhusu kazi, akisema namna babake anatamani sana kuona akifanikiwa na kufikisha kampuni mbali zaidi. Na mimi nilimwahidi kuwa kila kitu kitafanyika na baba atajivunia sana yeye. Tuliongea kwa muda mrefu sana, hata ulifika muda alikuja binti akanong'ona naye kisha aliondoka zake. Brianna alishusha pumzi na kusema ya kwamba Mbiti, muda umeenda sana. Natamani kuendelea kuzungumza na wewe lakini ninaona wazi sitaweza kwa sababu kesho na ratiba nyingi. Tafadhali Jumapili una muda unitembeze kidogo? Nilimshangaa na kisha haraka nikamuuliza kwamba muda gani? Alinitazama na kusema kuanzia saa 9 hivi kuendelea please. Nitabasamu na kusema kwamba upendavyo, mimi siwezi kukosa muda wa kuwa na wewe Brianna. Alitabasamu tu akasema okay, asante sana bosi wangu. Be blessed, take care, ujitunze na ninao furaha kukufahamu. Basi nitabasamu tu, na akatabasamu na kisha alinikumbatia kwa ajili ya kuniaga. Na baada ya hapo alianza kuondoka zake. Alipofika mbele kidogo, alisimama, akageuka na kutabasamu tena. Na mimi nilikuwa namuaga kwa upole huku nikitabasamu. Brianna alifanya usiku wangu huo usiku wa kipekee sana. Haukupita hata muda, rais alinifuata tena na alisema ya kwamba kijana wangu, nakutakia usiku mwema. Kesho atakupigia simu ili ukabidhiwe kwako pamoja na gari. Lakini gari iko hapo nje tayari, sasa sijui utafanya nini, ila kila kitu kipo tayari. Nitabasamu na kujikuta nataka kulia kwa furaha. Nilimkumbatia kwa nguvu nikasema ya kwamba mimi na mama yangu tunakushukuru sana kwa kuweza kubadilisha maisha yetu. Basi akaniambia kwamba okay, uwe na usiku mwema, take care. Msikilizaji, ni kweli usijichukulie kawaida. Usikate tamaa kabisa kwenye maisha. Siku moja inatosha kabisa kubadilisha maisha ya mtu yeyote yule. Ogopa sana sekunde moja ya mtu ijayo. Mambo yaliyoshindwa kufanyika kwa miaka 20, 30, 10 nyuma, miaka 5 au zaidi, vyovyote vile yanaweza kufanyika ndani ya siku moja tu. Tena sio siku, ni ndani ya lisali moja tu. Tena sio lisali, ni ndani ya dakika, kila kitu kikabadilika. Kwa hiyo usichoke, endelea kufanya tu. Sijui unafanya nini hapo, lakini endelea kufanya, endelea kuamini maadam bado unapumua. Huo ni ushindi rafiki yangu. As long as uko hai, huo ni ushindi kinoma. Hayo ni maisha yako. Niamini ipo siku moja inatosha kabisa kuchange kila kitu. Aliyeshindwa na aliyelala chini ya ardhi. Wewe unapumua? Rafiki yangu, yani wewe mwanangu, yani wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi vibaya mno. Siku hii ilikuwa siku ya kubadilisha maisha yangu kabisa. Kampuni hii ni ndoto ya kila mtu kufanya kazi. Mshahara tu wa mtu wa kawaida hapa, wafanya usafi tu yani. Yaani kwanza wafanya usafi tu yani mshahara wao ni mkubwa. Sasa fikiria kuhusu mimi na cheo changu. Maisha yangu yanabadilika. Yanabadilika kutoka kijijini kwenye kila aina ya maisha. Sasa kutokana na kazi yangu nimeonekana na staili zaidi. Usiku kampuni yangu pendwa ilihakikisha gari yangu inatoka vizuri hapa mpaka mahali jirani na nilipokuwa nimepanga.
Na kisha mimi nirudi nyumbani. Nilipofika nyumbani muda ulikuwa umekwenda sana. Nitamani kumpigia mama yangu nimwelezee hizi habari, muda ulikuwa umeniacha. Kusema kweli nilikuwa nina hamu sana ya kumpa hizi furaha zangu na afurahie, kwani naamini kabisa furaha yangu ni furaha ya mama yangu pia. So ilinibidi nijikaze tu mpaka asubuhi. Nilioga vizuri na baada ya hapo sasa nikawa natazama funguo zangu, karatasi zangu, nacheka tu yani kama sina akili nzuri. Nilikuwa na furaha sana. Nilisema mwanzo ninapenda sana kuandika hata simulizi za bibi yangu, nilikuwa najikuta naandika hasa zile ninazopenda. Nilichukua diary yangu na kalamu, niliandika kwamba muda wowote maisha yanaweza kubadilika kutoka kuwa mabaya na kuwa mazuri sana. Kama ipo hivi basi hata pia yanaweza kubadilika kutoka kuwa mazuri na kuwa mabaya. Muhimu nimejifunza ni kuheshimu kitu kile ambacho upo nacho mkononi. Usidharau wala kuchukulia poa. Wewe ni badiliko, kubali kwenda sawa na mabadiliko. Sasa vile naandika msikilizaji, si nikaanza kuona Brianna huyo hapa anatabasamu, vile anatambulishwa, namna tunacheka. Hata mimi nilianza kucheka na kusema ya kwamba anacheka nini sasa? Hii ni maajabu. Niliinuka na kuendelea kutabasamu na kuwaza kuhusu uzuri na ucheshi wa msichana yule. Ni wa pekee, amepata bahati ya kuingia ndani ya moyo wangu. Ni mzuri kusema kweli, nachanganyikiwa. Nilikuwa natabasamu tu, nilipanda kitandani bado nikijishangaa, kumbe hisia hizi za kumpenda mtu ni nzuri zaidi duniani. Sijawahi kujisikia hivi kabisa mimi. Ndio huwa tu nalazimisha kuwa na urafiki na mtu. Hata ukiniuliza rafiki ninayempenda sana sina. Kwanza mimi nikimaliza shule ndio nimemalizana na kila mtu. Nadhani pia kuna watu wengine, yani kuna watu wengine wakishaondoka hata kazini, yani hana shobo na mtakaobaki. Yani yeye ataenda kuanza maisha mapya na staff wengine huko. Kama ni shule, kuna mwingine hana hata namba ya classmate wake yoyote, hana. Yani hapaswi kulaumiwa. Watu ndo automatically tu tupo hivyo. Ndivyo tulivyozaliwa. So na wakati mwingine mimi nilikuwa najiweka na marafiki haswa chuo ili tu zile hadithi za sijui za ajabu ajabu mara hivi na vile zipungue. Nilikuwa naumia sana, ila ndio maisha yangu. Ninampenda mama yangu tu. Upendo wangu wa mama ni mkubwa sana, lakini sio kama ninavyojisikia kwa Brianna, ni tofauti kidogo. Nilikuwa na furaha. Basi nikiwa nimelala sana, nilikuwa naota, niliota nipo sehemu nzuri sana na Brianna, tukiwa huku tu na tutukua wawili tu, tumependeza sana. Brianna alikuwa ananitazama kwa upendo mno. Nilimsogelea karibu, Brianna alikuwa ananitazama na kutabasamu. Nilishika mikono yake mizuri, nikasema kwamba Brianna, nashindwa kujizuia kukupenda. Ninakupenda muda wote, ninakupenda kila wakati, ninakupenda na kila kitu. Wewe ni msichana wa pekee kwangu na nakiri sijawahi kupenda kama ninavyokupenda. Wewe ni wa kwanza na sitaki kupenda tena sehemu nyingine. Tafadhali Brianna, niweze kukupenda. Brianna na mkono wake mmoja akawa ananishika mara ndevu zangu, mara uso wangu, mara pua yangu, mara nyusi zangu, mara sikio langu, tena akiwa amelegea sana. Alafu sasa sauti yake sana anavyozungumza, yo! Aliniambia kwamba kwani Mbiti, unanipenda kama ninavyokupenda? Nakupenda sana Mbiti. Mimi nakupenda zaidi ya unavyodhani. Niambie tafadhali, unaweza kuwa wangu na mimi nikawa wako, tukabadilishana upendo? Yo. Nilikuwa namtazama tu, nashindwa hata kusema lolote. Na vile sasa amevalia kigauni cha kumwaga, kigauni fulani hivi kifupi, na yeye mwenyewe namna alivyo na muonekano wa rangi nzuri ya usafi. Niliendelea kumtazama tu. Yeye aliinuka kidogo, akafikia midomo yangu, mikono yangu akaniweka kwenye makalio yake. Sasa mimi nikaa nabonyeza bonyeza bwana alivyo anabonyea na ulaini nini. Nilikuwa nasikia raha sana. Na pale pembeni sasa kulikuwa kuna godoro tu limetandikwa chini vizuri tu na kupambwa na maua nini, tuliangukia pale nini. Nilikuwa naemea juu juu tu, yeye akawa sasa chini, mimi nikaa juu yake. Alafu sasa nikawa na niendelea tu pale nini, story za kawaida. I say, nilitetemeka naogopa. Huku aliyenifanya mimi kuwa mbiti ameshakasirika. Kwa mara ya kwanza ndotoni ndio najiona kuwa mwanaume kamili. Kupitia ndoto nilijikuta nachanganyikiwa, na vile sasa hata sijawahi inuka kwa ajili ya mwanamke zaidi ya alfajiri kama mwanaume. Basi kuona ile nguo ya ndani kwa msichana mzuri ndio kichaa kilizidi. Nilivuta ile nguo kwa fujo, niliona ua lake namna lilivyo, nikawa nalichezea huku Brianna akigumia tu, na mimi nikajikuta sasa na tupa zangu. Basi nikamtanua miguu yake vizuri na nikafanya kazi yangu kwa uzuri kabisa. Ile ndio nataka kuweka tu, yaani nataka kuchomeka flash. Nilishtuliwa usingizini na mlio wa simu. Ya, nilichukia.
Nilipiga kelele nikisema nini? Nini sasa kwa mara ya kwanza hata ndotoni inakuwa ni ngumu. Yaani mimi kufurahia wanaume wangu hata ndotoni. Ni nini? Kwa nini sikuzima simu ama kutoa sauti? Yeah. Nani kwanza huyu anapiga? Ai. Nilivuta simu yangu kutazama anayepiga namba ngeni. Aya. Kutazama muda nao ni saa 5. Yo. Nilisema moyoni nimechelewa kuamka sana. Mungu wangu. Sasa nilikaa vizuri na kupokea. Nilipopokea bwana, nilisikia sauti nzuri sana ikisema pole na uchovu, inaonekana umechoka sana. Good morning Engineer Mbiti. We, nijikuta natabasamu. Mtu ambaye namuota na yeye ndo amenipigia. Laiti angejua huko ndotoni nilichomfanya. Nilijibu tu good morning Brianna, umeamkaje? Aliniambia kwa upole kwamba nipo salama tu, namshukuru Mungu kwa nafasi ya kuiona siku mpya. Boss, I'm sorry nimekuamsha, ni kuhusu watu wa kukukabidhi vitu vyako, wamekutafuta sana bila mafanikio, na baba akaniambia ni simame, yani ni uweze kulisimamia hili ili bosi wangu leo lale kwako. Nilicheka na kusema nashukuru sana. Kusema kweli nimejikuta nimelala sana leo. Hata hivyo nashukuru kwa kuniamsha, nitawasiliana nao na nitaweka mambo sawa. Brian akasema okay, nashukuru sana. Leo nina ratiba kidogo, basi ukinikosa naomba niachie ujumbe kama utahitaji lolote, na nakutakia asubuhi njema. Mungu akufanyie tabasamu kwenye kila kitu chako. Enjoy. Ah, mtoto watu alikata simu. Hata kusubiri nijibu jamani. Nijikuta najiambia tu ya kwamba sijui ndio kupenda au ni kitu gani kinanitokea. Nashukuru sana Brian. Alafu pale pale niliandika ujumbe ya kwamba uwe na siku njema. Asante Brian. Sikujibiwa, nilishusha pumzi tu na kutabasamu. Nikajisikia vizuri sana baada ya kukumbuka ile ndoto. Hata nilijichungulia kidogo sehemu zangu na kutabasamu, nikaanza kucheka. Ni raha sana kuwa mwanaume. Simu imeniharibia mchezo wote. Nilitazama simu yangu, nilitafutwa sana na wala hata sikuwa nasikia simu mpaka sehemu nzuri zaidi eti ndo nikaisikia simu. Ai. Hata mama yangu kumbe alinitafuta bwana. Hivyo ilinibidi nianze na mama yangu. Nikiwa na furaha, nilimpigia simu mama yangu. Baada ya salamu tu mama yangu alisema ya kwamba mwanangu una furaha sana, naambia kuna nini? Nikasema ya kwamba mama, asante sana kwa maombi yako. Najua unaniombea hata kama huniambii, hata kama nisipoona, ila ninachojua ni naye mama ananiombea. Mama, kwenye ile kampuni kubwa niliyopata bahati ya kufanya kazi, sasa hivi nimepandishwa cheo. Mimi ni bosi, ni mtu mkubwa pale, na zaidi jana nimekabidhiwa gari zuri la ndoto zangu mama. Haitoshi, tuna nyumba nzuri na kubwa sana mama. Sijui hata nikwambieje mama. Natamani ungekuwepo hapa na mimi tufurahie pamoja. Nina furaha kubwa sana mama. Niliona mama yangu amefurahia sana hata analia. Nilisema kwa upole ya kwamba mama unalia, futa machozi mama, tufurahie. Mama huku akilia akasema ya kwamba umeona mwanangu, nilikwambia wewe ni wa kipekee sana, una neema, una kibali, wewe ni mtu mkubwa sana, umependelewa mengi. Ona sasa, unaona mwanangu, eh? Ninayo furaha sana kwa ajili yako mwanangu. Hata mimi natamani ningekuwa karibu, nikukumbatie, nikupikie mtoto wangu. Oh jamani, Mungu ni mwema sana. Nimefurahi sana kwa ajili yako mwanangu. Natamani nipae. Hongera sana mwanangu, hongera mno. Nitabasamu nikasema, lakini mama, kuna tatizo. Mama alishtuka akasema, tatizo nini tena mwanangu? Niambie mimi mama yako nitakusaidia. Nitabasamu nikasema, siwezi kuishi bila we mama yangu. Nyumba ni kubwa, hata gari nalo mama ni kubwa sana. Nafasi iliyobaki ni we mama yangu. Safari ya mafanikio yangu wewe ni dereva wake. Niambie mama, unakuja kujaza nyumba yetu na hii gari yetu? Matunda ya nguvu zako mama, mti wako umezaa matunda mama. Msikilizaji, nijikuta furaha inanizidi hadi nalia namna mama amenipambania. Sijui hata nisemeje. Kuna wamama wengine Mungu awabariki sana. Mamangu alilia kwa furaha huku anacheka akisema nakupenda mwanangu, nakupenda sana mwanangu. Nilimuuliza mama, mama unakuja lini sasa mama Mbiti eh? Niambie mama Mbiti unakuja lini? Mama aliniuliza, na hapa bibi yako alituachia hii sehemu. Nitabasamu nikasema, mama, kuna ndugu wengi, wengine wapo kwa miji ya watu mama. Tafuta mtu mzuri, mkabidhi hapo kisha wewe njoo.
Mengine kadri muda unavyokwenda ndio tutajua nini tufanye, na kuomba mama. Mama alicheka akasema, hata hivyo nimekukumbuka sana mwanangu. Unajua maisha yangu bila wewe ni upweke sana, eh? Wewe ndio pumzi yangu mwanangu. Wewe ndio sababu nipo hapa. Nakupenda sana mwanangu. Na ninakuja kujaza nafasi yangu kijana wangu. Nilicheka nikasema, na kutumia nauli mama engineer. Tafadhali usile nauli mama. Mama alicheka akasema, mjinga wewe. Basi nakumbuka nilikata simu, na baada ya kukata simu nauli ya kutoka mama alipo hadi kunifikia haikuwa hata inafika laki, lakini nikamwekea mama yangu 500,000. Mama alinipigia akasema, mwanangu, hela yote hii ya nini mwanangu, usichezee hela. Nilicheka nikasema, mama, kumpa mama yangu sichezei, nawekeza, nakupenda mama Mbiti. Mama alicheka akasema, Mungu akubariki sana mwanangu, uzidi kufanikiwa, nyota yako mwanangu ing'are pande zote, ukigeuka huku uwake, ukigeuka kule uwake, ukigeuka huko na kule mwanangu, nyota yako iwake na kufanya watu wapende kila unachofanya mwanangu, kwa sababu una bidii, una upendo wa dhati kijana wangu, nakupenda sana mwanangu. Nitabasamu nikasema, maombi ya mama yangu ndio nguzo yangu, sitaanguka, siwezi kuanguka mama. Basi niliagana na mama yangu nikiwa ni mwenye furaha sana. Ninampenda sana mama yangu msikilizaji. Sasa najiandaa kumpokea mama yangu, ingawa bado hajaniambia anakuja lini, ila ninayo imani mama yangu atakuja, hawezi kula nauli mama. Basi nilikuwa ni mwenye furaha sana. Nilijiandaa na kutoka kufuata gari yangu mpya, na huku nikiendelea kuwasiliana na wale watu wangu wa kazini ambao ndio wapo maalum kwa ajili ya kunipeleka kuona nyumba yangu, sehemu yangu mpya ya kuishi. Nilikuwa nimejawa na furaha moyoni. Niliendesha gari yangu kwa furaha sana. Ni ndoto ya kila kijana kufanikiwa. Ni ndoto kuona anafanikiwa akiwa na umri mdogo. Ni ndoto kusaidia wazazi wako, kuwapa kile unataka kuwapa. Mimi ni nani hata nisiwe na furaha? Kinachouma tu vijana wengi ni kwamba umri unazidi kwenda, hawajatimiza malengo yao. Umri unazidi kuwatupa mikono, hawajawasaidia hata wazazi, mambo magumu. Hicho ndio kinachoumiza sana, lakini kila mtu basi tu. So mimi tangu nikiwa masomoni ninaona mafanikio. Watu wanatamani kupata kazi, lakini mimi sihangaiki, yani mimi nafanikiwa. Sifanyi hata interview. Mimi nachukuliwa tena na kampuni kubwa, sio tu ili mradi, sijeti kwamba sisi tunaoga asubuhi kwenda kutafuta. Mimi nashukuru sana ndani ya moyo wangu. Yaani hii ni hatua kubwa sana kwenye maisha yangu. Watu wanaita nini kibali, neema tu. Yaani kuna watu wengine hata nisemeje. So niliona na hawa watu, yani niliweza kuonana nao hawa watu wakanichukua mimi mpaka hiyo sehemu ambayo ndio nyumbani kwangu. Mimi kutoka kuishi kijijini, nyumba haieleweki. Sasa hivi naishi kwa nyumba ambayo hata ndotoni sikuwahi kuiota. Nyumba kubwa na nzuri, nyumba ya hadhi ya kampuni, nyumba nzuri sana. Tena nauliza ya kwamba, yani mimi ndo naulizwa ya kwamba mkuu, vipi umepapenda? Nilisema ya kwamba nitake nini tena? Shukrani sana, ni pazuri sana. Basi walianza kunitembeza nione mazingira ya nyumba. Tuliingia huku na kule, hapa na pale. Mimi nashangaa tu jamani, nyumba ni nzuri, ina kila kitu. Nilikuwa natabasamu sana. Niliwashukuru hawa vijana na wao walisema ya kwamba sisi tunaondoka. Ukihitaji kitu chochote kile tupigie au mwambie rais, atatupa maagizo haraka sana. Nikasema bila shaka nashukuru sana. Nikaulizwa tena, unahitaji kitu chochote, mfano vitu vyako kuhamishia hapa au kuongeza kitu? Nilisema kuhamisha hapa vitu vichache sana. Hata hivyo ni lini natakiwa kuhamia hapa? Walicheka wakasema ndio ushahamia hivyo, hapa ni kwako kaka, sisi ndio kama wageni. Nilicheka sana maana nilikuwa naona kama utani vile, ila ni kweli wala sio utani. Hawa vijana ni kweli walinisaidia kwa kila kitu, vitu vyangu nilivyopenda walinihamishia, hata vingine wakapanga store, na niliwashukuru sana na kuwapa pesa shukrani. Walikuwa wanakataa maana wanalipwa na kampuni, lakini mimi sikuacha kuwabembeleza, kwani hii ndio ilikuwa namna yangu ya kuwashukuru na kusema asante kwa namna wamenisaidia. Waliondoka, nikawa nimebaki peke yangu. Nilikuwa ninatembea humu ndani, nikifika mahali nacheka. Natembea, nikifika sehemu nacheka. Hakika nilikuwa siamini kabisa. Rafiki yangu sana anayenielewa ni mama yangu. Nilimpigia simu mama yangu, mama alipokea, nami nilikuwa namsimulia mama habari za nyumba hii. Namuelezea namna ilivyo kubwa, nzuri na yenye kuvutia. Mama yangu anafurahia sana, anacheka nini. Akanambia kwamba bibi yako angekuwepo angefurahia sana. Alikuwa anakupenda sana na alikupambania sana.
Nijikuta na tabasamu nikisema alikuwa ananiambia mume wangu, wewe ni mwanaume imara, jasiri, wa pekee, umebarikiwa, utakuwa mkubwa sana, utaheshimika sana. Mama, kusema kweli namkumbuka sana bibi. Mama naye alisema hata mimi mwanangu. Nilishusha pumzi na kusema apumzike kwa amani. Mama akajibu amina mwanangu. Basi wakati huo simu yangu ilikuwa inaita. Nilitazama, alikuwa ni Brianna. Nilisema kwa upole ya kwamba mamangu, nakupigia, kuna simu inaingia hapa. Mama alisema kwa upole, hakuna shida mwanangu. Basi nilikata simu na kisha nilipokea Brianna. Brianna alisema kwa upole ya kwamba hello boss. Nitabasamu na kusema Brianna, acha masiara bwana. Mimi na wewe nani boss? Brianna akajibu ya kwamba ni wewe hapo Mbiti, wewe ni boss wangu, take usitake. Nilicheka tu maana yeye kampuni ndio ya kwao ila ananiita boss. Nilisema kwa upole ya kwamba wewe ni mnyenyekevu sana na mwenye kujishusha, nimependa sana hii. Akanijibu, na hivi ndio kila mtu anapaswa kuishi. Maisha ya binadamu ni mafupi sana Mbiti, tunatakiwa kuheshimiana. Hebu niambie, umependa nyumba yako? Nikasema Brianna, hivi kuna mtu hatopenda nyumba nzuri kama hii? Brianna alicheka akasema, napenda unavyoita Brianna, unatamka vizuri sana. Nitabasamu tu. Kisha akaniuliza ya kwamba hivi unapenda nini nje na kuwa engineer? Nilisema Brianna, unautani sana. Mimi napenda kuandika, ni hivyo tu. Brianna akajibu, wow, hata mimi napenda sana. Siku tukiamua kwa pamoja tuandike kitu kizuri sana. Nilisema ya kwamba ila wewe unanifanya nakuwa na furaha sana. Nasubiri kwa hamu tufanye kazi pamoja. Msikilizaji, unajua alisema nini? Aliniambia tena huku akicheka sasa nakuwa ni mwenye furaha sana. Akasema kwamba unajua kuna watu ni dawa kwenye maisha. Ukizungumza nao tu unapona na kuwa ni mwenye furaha sana. Nilisema nakubali, asante sana. Akaniuliza, una ratiba gani sasa? Nikasema, nina njaa tu nataka kupika. Brianna alicheka sana akasema, wow Mbiti, kumbe unajua kupika. Wanaume wengi hawajui. Nilisema, nakoroga tu ili mradi nishibe. Basi tulijikuta tunacheka sana. Sikuwahi kuwa na furaha hivi, ni kwa huyu mwanamke. Tuliongea na kuagana, kwani hata yeye alionekana ana mishe zake zingine. Ni binti ambaye kila akinitafuta nafurahia sana. Maisha yangu yote mimi sijawahi kufurahia na binti kwa namna hii. Sijawahi kufurahia na msichana Brianna. Ndio wa kwanza Brianna. Nilikuwa natamani kila nikiwaza kuhusu yeye na mambo mengine mengi tuweze kuwa tu, yani muda mwingi awe pembeni yangu ili muda wote niwe na furaha. So mambo mengi yaliendelea pale mwisho, nikaingia zangu jikoni. Kusema kweli sio kwamba eti mimi ni mpishi mzuri, no, ila sipendi sana kula nje ya nyumbani. Ninasikia amani na furaha kama ni kila chakula nilichoandaa mimi mwenyewe nyumbani. Sio mlaji sana wa nje na nyumbani, ndio maana hata sioni tabu kupika mimi mwenyewe. Na binafsi najionea, yani mimi naamini najua kupika, ingawa kuna muda unajiuliza hata sijui nimetoa nini. Ila kwa kuwa nakula mimi mwenyewe wala hakuna shida. Basi nilifanya mambo yangu mwenyewe. Sijatoka popote kwenda siku hii, nipo tu nyumbani, nafurahia nyumba yangu, natazama huku na kule, nyumba inatakiwa kunizoea mimi. Nilikuwa tu hapa, nilikula na kuendelea na ratiba zangu. Ninakumbuka muda ulisogea hata ukawa muda wa kulala. Nilitamani sana kumtumia Brianna ujumbe, lakini naanzaje? Mimi sijazoea kabisa. Naona ni kama jambo gumu sana. Nafsi yangu ni kama imepishana na mtu muhimu sana kwenye maisha. Nilikaa na tafakari kwa muda na mwisho niliamua kuandika kwamba Brianna, nakutakia usiku mwema. Kabla hata sijatuma ujumbe huu, ujumbe uliingia kwa simu yangu. Alikuwa ni Brianna. Nilijikuta na tabasamu. Nikafungua ule ujumbe. Unajua ile unataka umtumie mtu ujumbe na ye anatuma, kuna kafra fulani hivi. Si hata nikazungumzie vipi venye mtu anasikia. Ni kama vile mlikuwa mnawazana. Aliandika kwamba Mbiti, uwe na usiku wa raha, Mungu wa mbinguni ninayemwomba akukumbatie na mbawa zake na akufiche adui asikupate. Uwe na usiku mwema. Nitabasamu. Mdada mzuri kama Brianna na masuala ya mbawa wapi na wapi. Matajiri na masuala ya Mungu wapi na wapi jamani. Nilitabasamu na kusema wanawake bwana. Basi amejua kuwa wanaume wanapenda wanawake wacha Mungu, anaona kila mtu ni wa hivyo. Nilimjibu tu ya kwamba amina Brianna, nafurahia sana maombi yako, asante sana.
Nilikuwa tunataka niachane naye alale, maana naona ananidanganya. Brianna na mambo ya Mungu yaani watoto wa matajiri na mambo ya Mungu wapi na wapi. So aliniambia kwamba kesho usisahau tunatakiwa kuonana saa 10 hivi tafadhali. Nilimjibu ya kwamba bila shaka. Aliandika tena ujumbe kwamba kwa heri, maandalizi mema ya ibada hapo kesho. Nilisoma, nilishindwa hata kujibu. Unajua kwa nini? Mimi Mbiti, mambo ya kanisani sio mambo yangu, sio maisha yangu. Yaani mimi sijawahi kwenda kanisani na sijioni nikiwa naenda kanisani, na nimekuwa na nimeishi maisha yangu kwa namna yangu. Hata mama yangu sijui kuhusu maisha yake na Mungu wake. I don't know. Ukiniuliza hata kuhusu mama yangu jibu ni hapana. Hakuna anayejua kuhusu kanisani. Brianna ni mtu wa kwanza kuniambia mimi habari za kujiandaa na ibada tangu nizaliwe. Hakuna mtu mwingine na haijawahi kutokea. So nikajikuta nasoma tena ule ujumbe tena kwa sauti kwamba Mbiti, uwe na usiku wa raha. Mungu wa mbinguni ninayemuomba akukumbatie na mbawa zake zikufiche adui asikupate. Sasa vile mimi nasoma nasikia mpaka ndani yangu sipati utulivu kabisa. Niamini mimi msikilizaji, najua sio rahisi, ila hizi jumbe za Brianna zilinikwaza sana. Nijikuta nazifuta zote na kisha nijilaza kitandani nikiwa nimechoka kweli kweli. Sikuwa nataka kusikia hata kuhusu Mungu. Nilichukua muda sana hata kulala. Nililala kwa muda mrefu sana na nilichelewa kuamka. Nilipoamka nilitazama simu pale, sikuwa nimetafutwa na mtu yeyote yule. So baada ya hapo nijipeleka jikoni, kisha nikaandaa chochote kitu. Nilikuwa vizuri kabisa, wala sikuwa na shida zaidi, nilikuwa nawaza vitu vyangu tu kichwani. Ninakumbuka wakati huu hata ile sauti ya ajabu hainisumbui tena. Kila kitu yani kipo sawa kabisa kwangu. Nilipokuwa nakula, simu yangu iliita. Nilipotazama alikuwa ni Brianna. Ni kama kitu muhimu sana kilikuwa kimerudi kwenye maisha yangu, kwa sababu nilikuwa nimesahau kabisa kumuhusu yeye, kisa tu kuniambia mbawa zinifiche. Alinipigia na kusema kwamba hello Mbiti, tunaweza kuonana leo? Nilisema bila shaka tunaweza kuonana.
Samahani lakini unaweza kunifuata nyumbani kwa sababu dereva wangu leo hayupo na siwezi kuendesha mwenyewe leo, tafadhali.
Lakini mimi sipafahamu nyumbani.
Au sio mbali wala hata sio mbali, na kuelekeza, hakuna shida.
Sawa, hakuna shida Brianna. Basi alikata simu. Nilitazama tu simu na kutabasamu. Nilimuona usiku, sasa naenda kumuona mchana tena vizuri kabisa. So niliendelea na ratiba zangu. Muda ulipofika nami nilijiandaa na kisha nilianza safari kwa kufuata maelekezo mpaka nyumbani kwake. Ni mjini kabisa. Watu wana jumba posta, sio nyumba, jumba. Nilipoliona baada ya kufika nilikuwa tunashangaa. Nilikaribishwa vizuri sana na kuingia ndani. Nilipofika pale ndani nilishtuka sana. Nijikuta yani nakuwa kama sina nguvu. Yaani kama nataka kuanguka hivi. Wakati najikaza na kutazama huku na kule, niliona hii nyumba kuna msalaba mkubwa mzuri sana. Na tena itoshi, umetengenezewa sehemu yake ya kukaa na kufanya sasa nitazamane nao uso kwa uso. Kwa muda mrefu nilikuwa sijasikia ile sauti ndani yangu. Ndio sasa nasikia nikiwa hapa. Hii sauti inaniambia kwamba Mbiti, toka nje. Hauwezi kukaa hapa na ukawa na amani. Nimejikuta naongea kwamba kwa nini lakini nimefika kwa rafiki yangu. Hata mfanyakazi alikuwa ana mambo yake. Aliniuliza kwamba samahani kaka, umezungumza na mimi? Nilisema kwa upole ya kwamba hapana, sijaongea. Samahani, utamwambia Madam Brianna nipo nje, kuna simu muhimu nataka kuongea nayo. Basi nilikosa utulivu kabisa. Sikuwa naweza kutulia hapa. Kuna namna mwili wangu unakosa nguvu kuwepo haya maeneo. Kwa kutazama hili jumba walai hutamani kuondoka. Ni sehemu ambayo ukienda unajikuta unatamani tu ubaki hapo. So nikiwa pale nje nikawa nahisi harufu nzuri ya marashi na nasikia viatu vikilia, yani kama mtu anatembea. Niligeuka nyuma, nilimwona Brianna akiwa amependeza sana. Na alikuwa amevaa kiheshima mno. Unajua ile mtu anavaa hajaonesha mwili wake vibaya, lakini amependeza mno. Nywele zake sasa namna ameziweka du. Baada ya hapo alinifikia na kunishika mkono. Akasema nisamee sana Mbiti, nimekuchelewesha. Nikasema usijali wala hakuna shida kabisa. Akaniuliza kwa upole, Mbiti upo sawa?
Nikasema ya nipo sawa, umependeza sana. Akasema tumependeza sana Mbiti. Basi nilimfungulia mlango wa gari na kisha aliingia. Nami nikazunguka na kuingia. Niliwasha gari. Ile naanza kutoa gari tu, Brianna aliniambia kwa upole ya kwamba Mbiti, subiri kwanza, tusali tafadhali. Nilimtizama na kisha alianza kuombea safari yetu ya kutoka. Nakumbuka alisema ya kwamba Mungu utulinde huko barabarani, utuepushe na ajali, tufike salama na turudi nyumbani salama. Mlinde na umuongoze dereva, akawe makini barabarani, kwani wewe ndiye dereva mkuu. Amen. Nilimtizama tu, alipomaliza alisema dereva, kazi kwako. Nitabasamu na tuendelea safari yetu. Ninakumbuka nilivunja ukimya kwa kumwambia kwamba unaonekana unapenda sana kusali. Akasema sana, nampenda sana Mungu na njia zake. Vipi wewe unapenda kusali? Nilivuta tu pumzi, kisha nilipotezea kwa kusema ya kwamba wewe ni wa tofauti sana. Watu wengi wana pesa na mali, wamejaa majigambo, majivuno na roho mbaya. Alitabasamu akasema mwisho wa siku ni bora ufalme wa mbinguni kuliko duniani. Vitu na mali vyote vinapita na tutaviacha Mbiti. Kitu kizuri ni Mungu pekee. Nilimtizama na mshangaa, hata anaongea nini huyu? Sisi sote tunataka mali, maisha safi, kila alicho nacho huyu mrembo hakuna mtu hataki. Kila mtu anakitaka. Yupo hapa ananiambia eti masuala ya Mungu. Ajabu sana. Nikamuuliza swali tofauti kabisa, nikamwambia kwamba nikupeleke wapi? Alitabasamu akasema sehemu nzuri tu ambayo tutapata nyama choma safi, chakula ambacho nikila nitataka tena na tena. Nilicheka nikasema, unapenda sana kula wewe. Alicheka akasema kiukweli ila sio sana, napenda chakula kizuri. Basi nilitania nikasema kwamba basi hakuna kitu kizuri kitazidi mapishi yangu. Mimi napika. Brianna alicheka akasema, ukiona mtu anajisifia ujue hakuna kitu hapo. Itabidi weekend moja unipikie ili nijue. Nilicheka tu. Basi niliendesha gari mpaka mgawa fulani hivi maarufu sana. Watu hapo, yani kwanza walioko hapo sio wa kawaida. Ni mgawa mzuri sana. Mimi najua hata tukiwa hapa ni pesa haitakuwa kubwa kunimaliza. Na hata hivyo nimepata kazi safi. Hizi tena sio shida zangu. Nitamfanya Brianna awe na furaha. Kwa mara ya kwanza na mimi nitumie pesa na mwanamke. Alinishika mkono tuliingia kwa furaha. Sasa si unajua tena mtoto amekaa zake nje ya nchi kwa muda mwingi, kuhusu masuala ya kuogopa watu yeye hana kabisa. Tulihudumiwa hapa. Sasa wakati nipo hapa na Brianna, upande wangu wa kulia kulikuwa na msichana mwingine mzuri sana. Nikisema mzuri sijui mnaelewa. Brianna ni mzuri, ila huyu Mwarabu ni mzuri sana. Ni mzuri mno. Alikuwa anatazama na mimi nilimtazama kwa kuibia. Aliendelea kunitazama hata nikaogopa. Alikuwa amevalia mavazi yake nadhifu sana. Alafu sasa Brianna akawa amenishika mikono ananiongelesha, tunacheka nini. Nikipiga jicho upande wa Mwarabu kama anataka kunimeza vile, lakini ule uzuri wake haufutiki. Ni mzuri. Nilisema Brianna ni mzuri. Sio kama nafuta, Brianna ni mzuri, ila huyu Mwarabu hapana, kwa kweli ni mzuri. Na kadri namtazama nahisi kama namfahamu hivi. Najiuliza ndani yangu, ni nani huyu, nilimwona wapi huyu? Ndani yangu najijibu tena, hapana, simfahamu. Lakini uzuri wake umepitiliza, ni mzuri mno. Asa Brianna alinitazama na kusema kwamba Mbiti, upo okay? Nikasema ya, nipo okay kipenzi. Alitabasamu akasema, oh, umesema kipenzi? Brianna alicheka akasema, wow, asante sana Mbiti. Basi nimtazama tu. Kikweli mimi sikuwa nataka kupotelea kwa yule Mwarabu, ingawa napata hisia za karibu sana, ni kama sio mgeni kabisa kwangu. Basi nilimtazama Brianna nikasema kwamba Brianna, wewe ni mzuri sana. Nisamehe kama nitakuwa nimefika mbali kuambia haya, ila sijawahi kukutana na msichana wa aina yako. Wewe ni wa pekee namna ulivyo. Brianna alikuwa ananitazama kwa furaha akitabasamu. Sasa kugeuka upande mwingine tayari sikuona mtu. Alikuwa ameondoka saa ngapi sijui. Brianna aliniuliza kwamba unaangalia nini Mbiti? Nilimtazama na kusema hapana, sio kitu. Ni kama nitaka nimwambie ni kama niliona mtu na sasa simuoni tena, ila nilishindwa kabisa. Wakati huo mhudumu alifika. Alikuwa ameleta chakula pale. Na muda kidogo ulisogea saa 12 fulani hivi, Brianna alipokea na kisha alinitazama na kusema kwamba tuombe tule Mbiti. Nilitabasamu, navutiwa sana na huyu binti, ila hisia zangu zinaniambia mimi sio wa hapa kwake. Kuna kitu kinanichanganya. Sasa mimi na Mwarabu yule wapi na wapi, na alivyo mzuri, Naona kabisa natafuta kuuliwa na matajiri, bora hata Baba Brianna ananifahamu, hata nihurumia. Sasa Brianna alisali akisema kwamba Mungu bariki chakula chetu, mbariki mwandaji, mbariki mhudumu, tubariki na sisi ili tutakapokula hiki chakula tupate nguvu na afya ya kukupenda na kukutumikia kila itwapo leo. Amina. Nitabasamu nikasema amen. Nishushe pumzi. Kusema tu amen ni kama nimeshusha mlima Kilimanjaro kwa dakika. Kifua kiliachia. Brianna alinitazama na kusema kwamba karibu sana Mbiti. Basi nitabasamu tu. Alipokula nyama ya kwanza tu, alinitazama na kusema ya kwamba niambie lini tutarudi tena hapa. Ni tamu sana hii nyama. Basi nitabasamu, alikula tena. Wow, alizidi kufurahia. Akaniambia kwa upole ya kwamba anaweza kukulisha. Nikasema, hey, wewe unilishe mimi? Akasema chukua Mbiti please. Basi alinilisha. Mimi sijawahi mimi kulishwa. Tena ananipulizia kabisa ipoe. Mimi na mapenzi wapi na wapi. Nilisikia raha ajabu moyoni. Na hata na mimi nilichukua na kupuliza na kumlisha. Alinitizama kitabasamu. Alifurahia sana chakula na mimi nilikuwa nafurahia sana hiki chakula. Sasa wakati tunakaribia kumaliza, alisema ya kwamba Mbiti, sasa naelewa kwa nini baba yangu anakupenda sana. Wewe ni wa pekee sana, una heshima, mnyenyekevu, una akili na busara sana. Nikuulize kitu? Nikasema chochote Brianna, nipo kwa ajili yako. Basi Brianna akasema kwanza kabisa unatakiwa ujue kuwa nina furaha kuwa na wewe na kufanya kazi pamoja. Lakini nitakuwa mwazi kwako, hatutafanya kazi pamoja kwa muda mrefu. Nipo kwa muda tu wakati natengeneza ofisi yangu. Mbiti, nina furaha kubwa kuwa rafiki yako. Sasa natamani kujua kama rafiki yangu ana mpenzi. Nijikuta nacheka na kusema ya kwamba mpenzi? Hapana Brianna, sina mpenzi. Na hata najiuliza unadhani kuwa naweza kupenda? Brianna alishangaa akiniuliza kwamba una maana gani? Ina maana hujawahi kuwa na mpenzi? Nikaona hapa sasa kidogo ni mtego. Umri huu atanicheka sana. Nikasema kwamba tuachane na hayo. Unajua nini? Chakula ni kitamu sana. Akasema ya, ni kweli chakula ni kitamu sana. Hata sasa basi nikubalie basi nikuite jina lingine zuri sana, zuri mno ambalo mimi ndio wa kwanza kukupa. Mbiti, ile jina la Mbiti mimi nitakuita kazini tu. Nikiwa na wewe nje ya kazi nitakuita hilo jina. Nikasema jina gani tena mtoto mzuri? Akasema ukipenda na wewe utaniita hivyo hivyo. Hilo itakuwa jina letu. Jina tulilopata kwenye mgahawa wenye mambo matamu matamu sijapata kuona. Nitabasamu. Unajua Brianna ana utoto sana. Alinitazama na kusema ya kwamba my tatamu. Nikasema oh, tatamu. Akasema ya, jina letu mimi na wewe. Jina letu si ndio? Nikasema Brianna, hivi una umri gani? Akasema ni miaka 25 na niona nina utoto sana eh? Akasema hapana, umenifurahisha sana. Akasema unajua mapenzi ni utoto. I'm sorry. Urafiki ili ufurahie ni utoto. Nikasema umesema mapenzi, unataka kumaanisha si ndio? Akasema nipeleke sehemu nyingine nikashangae tu kisha niende nyumbani, kesho tuna kikao. Nikasema ninaogopa sana, hata sijui nitawezaje kusema mbele ya watu wote wale. Alitabasamu na kusema kwamba usiogope, ufikirie tu kama vile upo mahali peke yako na lazima ujiokoe. Hata hivyo usitazame watu usoni bali vichwa vyao. Ukitaka uweze zaidi nitazame mimi peke yangu. Nikasema hivyo na nini lakini? Akasema ya, mimi namaanisha ni kwamba hautaogopa. Nikasema Brianna, tuondoke hapa. Akasema oh, tatamu. Nikasema na nini maana yake? Brianna akasema sijui kusema kweli, ila tamu unaelewa ni nini, na taa nyingine ni yani ni tena ni tamu nyingi. Yani of course ni jina zuri sana la watu wanaopendana, watu ambao hawaoni kasoro kwa kila mmoja wao, watu ambao wao peke yao yani ni kama wao peke yao wanastahili kuwa wao tu. Mimi sijui, ila ni zaidi ya huo utamu wenyewe wa mapenzi. Mbiti ni jina zuri sana. Yaani msikilizaji, jinsi huyu binti anavyoongea mimi namtazama tu hadi nasisimka. Huyu binti nampenda, lakini sasa nawezaje hata kutongoza sijui, na ni mtoto wa bosi. Ila kila kitu ni wazi kuwa ananipenda sana. Nilipia pale, sikumpeleka popote zaidi, nilimpitisha tu mitaa na mitaa. Mwisho niliona duka la nguo lipo wazi. Nilimwambia kwa upole kwamba kesho natakiwa kupendeza sana. Tukaangalia nguo.
Alitabasamu na kusema, naomba mimi nilipie nguo yako siku ya kwanza kama bosi. Nitabasamu tu. Basi tulishuka na kuingia pale. Hakika wana nguo nzuri sana na za pekee sana. Suti safi kabisa. Nilivaa, nilikuwa napendeza sana. Na mwisho Brianna alichagua aliyopenda zaidi na nilisema sitavaa mpaka hiyo kesho ndio ataniona. Tulikuwa tunacheka sana. Huyu mama muuzaji mpaka alisema ya kwamba, oh, mnapendezana sana, Mungu awajalie mdumu milele. Brianna alinitazama. Nikataka kujibu akaniwaya akasema ya kwamba asante sana mama. Basi alilipia kisha tulitoka. Tukiwa tunatoka pale mlangoni tulipishana tena na huyu mwanamke mzuri sana wa Kiarabu. Ananukia vizuri sana. Nilisimama hata kumtazama. Na Brianna aliniuliza kwamba unatazama nini, unahitaji chochote? Ase huyu binti wa Kiarabu macho yake ni makali sana. Ni kama mtu mwenye hasira sasa. Nikajiuliza, kwa nini mimi? Yaani ina maana ananifuatilia na Brianna ama na ni nani na anataka nini? Niliwahi kumuona wapi? Sasa Brianna alinishika mkono na kutembea mpaka ndani ya gari, na baada ya muda niliona huyo binti tena alitoka akiwa ameshika mifuko. Nikisema mzuri sijui hata ni kama unanielewa. Alisimama kwa muda akazama ndani ya gari. Kisha niliamua mimi kuondoa gari. Safari ilikuwa nyumbani kwa Brianna, lakini ndani yangu nilikuwa nawaza sana. Nilikuwa nawaza huyu binti ni nani na anataka nini kutoka kwangu. Nilitamani sana kumuuliza Brianna, ila hii furaha yote alafu eti nimuulize kuhusu mwanamke mwingine nitajipunguzia alama zangu. Wacha nikaze. So nilimfikisha mpaka nyumbani kwao. Tulipofunguliwa geti niliingia na gari, kisha nilishuka na kumfungulia mlango wa gari. Alishuka na kunishika mikono yangu akisema ya kwamba nashukuru sana. Asante sana Maita Tamu. Ulikuwa ni usiku mzuri sana, nimefurahia sana, natamani tupate tena nafasi ya kutoka tena na tena. Nitabasamu nikasema hata mimi nimefurahia sana. Nashukuru sana, nimepata na jina jipya. Basi akasema ya kwamba haina shida Tatamu. Brianna alinikumbatia vizuri na baada ya hapo alinibusu tena mdomoni na kuniacha nikiwa nimeduaa. Yeye aliniaga na kuondoka zake. Nitabasamu na ndani yangu nikasema ya kwamba du, ninampenda sana huyu binti. Ni nini kinazuia nisiwe naye? Nishusha pumzi na kuingia ndani ya gari, nitoa gari na kuanza safari. Safari uelekeo ni barabarani, huku sasa nikiwa nawaza sana kuhusu Brianna, mambo yake, cheko lake, tabasamu na akili zake za utoto utoto. Mimi nafurahia tu. Nikiwa na tabasamu nilimkumbuka yule binti mzuri sana wa Kiarabu. Sasa ndio nikawa natokea barabarani, huku sasa kumetulia sana, hakuna harakati za watu kabisa nini. Nikiwa natokea barabarani, mbele yangu nilimuona yule binti tena. Safari hii alikuwa amenipa mgongo, lakini nilimtazama alivyovaa ni yeye mwenyewe. Sasa namuona hawezi kuvuka barabara kabisa. Ndani yangu nilisikia sauti inaniambia, Mbiti, shuka msaidie. Nilishuka na taratibu nilimfuata. Nilimgusa bega na aligeuka. Ni yeye, na hapa ndio uzuri wake upo wazi kabisa. Ni mzuri mno. Alipotazama hisia za mapenzi juu yake hata zilipotoka sijui, na hakuwa na hasira tena. Nilisema ya kwamba naona leo tunaonana sana, naitwa Mbiti. Alitabasamu akasema, oh, mpenzi wako yuko wapi? Nitabasamu nikasema ni rafiki yangu, nimempeleka nyumbani. Basi alinitazama na sauti yake ni nzuri, ana lafudhi fulani hivi ya tofauti kiasi. Akasema ya kwamba mnapendeza sana. Nisamee leo tumeonana mara nyingi, lakini ni kwa sababu mimi ni mgeni hapa na mwenyeji wangu tumepoteana jioni hii, so sikumbuki vizuri sehemu ya kukutana. Nikamwambia kwamba oh, vipi kuhusu simu yake? Akasema ah, hiyo ni mbaya zaidi, leo sina simu, nimesahau. Nikasema okay, pole sana. Kwa hiyo unakumbuka chochote mahali labda mlitaka kukutana? Akasema ndio, sijui nafika vipi na naogopa kuuliza kwa sababu watu wakijua nimepotea wanaweza kuniibia au hata kuniumiza. Nikasema oh, unaweza kuniamini nikusindikize? Alinitazama akasema, una roho nzuri sana, nakushukuru. Nikamshika mkono. Jamani, mzuri mno, na nilikuwa na amani kabisa. Nilikuwa sina hata wasiwasi kuwa karibu naye. Sikuwa na wasiwasi kabisa. Ni mzuri kupita kiasi, na nazidi kupata hisia za mapenzi zaidi juu yake. Sijui hata nini mimi kilikuwa kinanipata siku hii. Aliingia kwenye gari na mimi nilianza kuendesha. Safari ikasonga mbele. Sasa msikilizaji, unahisi huyu binti ni nani? Unaweza kashangaa unakutana na jini. Je, kwenye hiyo safari ya Mbiti pamoja na huyu binti Kamfuata tu, si unajua tena wanaume tulivyo na tamaa, tukiona tu vitu vizuri nini hadi lift tunatoa. Lakini kwa mazingira ambayo Mbiti anakutana na huyu binti wa Kiarabu mrembo sana, ni kama mazingira fulani hivi ya kutatanisha. Yaani wewe kila unapokata kona yupo, ukienda shopping yupo. Sasa leo kakutana na Mbiti. Je, ni mtu salama kwa Mbiti? Kipi kitakachomkuta Mbiti mara baada ya kumbeba huyu binti kwenye gari lake na safari imeendelea? Hey. Tukutane sehemu inayofuatia msikilizaji, hapa hapa Lucas Lumbasi Simulizi. Na tunavyozidi kusonga mbele, hakika kuna mambo mengi utafurahia na huenda kuna baadhi ya vitu kwenye maisha yako utabadilisha. Muda wote ulikuwa nami Lucas Lumbasi. Mungu awe pamoja nasi sote. Tukutane sehemu ya 3. Bye bye.